Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka Narok County kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir, ambapo tunapozungumza sasa hivi bado IEBC inaendesha zoezi la uchaguzi wa siku ya leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2026. Lakini mambo kwa ground yako vipi sasa hivi? Niko hapa mtazamaji wangu kukufahamisha mpaka tamati, kwa hivyo na kuomba uandamane nami, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir, na kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kwa sababu bado goons kutoka kwenye upande wa UDA, supporters wa UDA bado wanazidi kuleta fujo na ghasia, na kuna vuta ni kuvute ambazo zinazidi kushuhudiwa kwa sababu maofisa wa polisi sasa hivi wako na kipindi kigumu ili kuhakikisha kwamba wanadhibiti hizi ghasia na kuhakikisha kwamba uchaguzi utaendelea kama kawaida kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura. Sio maeneo yote watazamaji wangu ambayo yameletwa hizi fujo na ghasia, lakini inaonekana kwenye zile ngome kubwa za UDA ama kwenye ngome kubwa za Dollar Line ndio supporters wa DCP wanaendelea kuvamiwa, mpaka wengine hata hawatoki manyumbani kwao, wanavamiwa wakiwa manjiani, wanapigwa na mawe, wengine wanapigwa na rungu, wanaumizwa. Na kuna kadhaa tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu wanaendelea kupata matibabu hospitalini baada ya kuvamiwa na hawa goons ama supporters wa Dollar Line ambaye yuko kwenye upande wa UDA. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza vile hali ilivyo sasa hivi pale ground na vile uweze kujionea wakati viongozi mbalimbali wanaendelea kufika ili kupiga kura zao. Tunamuona kiongozi wa DCP ambaye anagombania kiti cha ubunge hapa eneo bunge la Emurua Dikiir, Vincent Rotich tayari ameweza kufika. Tunamuona naye Dollar Line alikuwa amefika mapema siku ya leo, bila kusahau mkewe aliyekuwa mbunge wa ili eneo Johana Ng'eno bibi ameweza kufika pia naye aweze kupiga kura yake katika hizi kura za hapa Emurua Dikiir. Bado hatujaweza kuona viongozi wakubwa wakijitokeza kwenye ili eneo la Emurua Dikiir kama vile ambavyo walijitokeza kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya kama kule Mbeere North kwenye uchaguzi mdogo wa mwaka uliopita. Hapa sijui ni kwa nini viongozi wa UDA hawaonekani kusupport Dollar Line kama vile ambavyo walikuwa wana support kiongozi kule Mlima Kenya. Hii ina maana ya kwamba viongozi wa Mlima Kenya ndio wako na maana kuliko viongozi kutoka kule Rift Valley, kwa sababu ground sijui iko vipi mpaka wanaogopa kuingia pale. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
There. So maybe we hope maybe in the next 30 minutes everything will be fine on their side. But these are the areas voting is running smoothly.
All right. We talked to our reporter, Sydney, a few minutes ago, and he talked about the kind of people who have showed up to the polling stations. And he says that it's mostly the elderly people who are probably middle-aged, and that generally the younger voters are not there. Have you seen this? And do you think that probably we'll get longer queues later in the day?
Right. I think Sydney is in the stronghold of the UDA's candidate, because this guy has invested in youths, in goons. Goons are everywhere. Goons are everywhere. And I think if that is maybe the mistake he's making, then he has engaged these younger boys to work as security. And maybe there is a system, or maybe there is the way they have organized themselves that afterwards they come and vote. But youths are determined to vote and participate in this election.
All right. Thank you so much, GK Malema, speaking to us from Emurua Dikiir, where polling continues throughout the day. Thank you, Malema, and we'll come back to you probably in a short while for more updates on the continued polling. But back to our conversation, and we were talking, yes, Bwana Sossion, you want to contribute to something there?
Oh, yes. Yeah, listening to Mbae and...
Oh, I thought you wanted to respond to some of the things Bwana Malema said. That's why I gave you the opportunity.
No.
Otherwise, allow me to go to Dr.
Please, tafadhali mwalimu.
Mbae first, then I come to you. Because we were talking about the effect or the consequence of the by-elections.
And what the use they are for right now. That even the voting in Ol Kalou that will happen in July is more about the national contest, about the parties, kujipima nguvu, and not necessarily about what the voters in Ol Kalou or Emurua Dikiir would want. That if you lose that contest as a party, that is a hit linked to what will happen in 2027.
Yes.
Do you think that's a...
No, it is true. Let me tell you, we have not recovered from the theft that we underwent in Mbeere politically. We may win the legal battle, right? And hopefully, both Mbeere and Malava will be overturned by the courts and we go back to the by-election. But that issue of losing that time, rather that theft and all that kind of thing.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, hali ya wasiwasi ilianza kushuhudiwa mapema sana, wakati wengine wanaamka kuelekea kupiga kura za amani zisizo na fujo, zisizo na ghasia. Viongozi kutoka kwenye upande wa UDA inaonekana kuna mambo yao ambayo walikuwa wameyapanga. Walikuwa wameorganize goons ambao watakuja kulinda zile ngome zao kubwa, zile polling station ambazo tunajua kwamba zinadominatiwa percentage kubwa na supporters wa kutoka kwenye upande wa UDA. Sasa fujo zimevuruga huu uchaguzi wa siku ya leo, na kuna mtu ambaye watazamaji wangu alikuwa anataka kuingia kwenye uchaguzi, lakini sasa kutokana na hizi fujo na ghasia ambazo zinazidi kushuhudiwa, sasa unaona kuna baadhi ya watu ambao hawatoweza kufika. Hata kama kuna ulinzi, kuna maofisa wa polisi, lakini nakwambia hawa maofisa wa polisi hawako mpaka njiani, hawako mpaka kwenye nyumba ya mtu. Hawa goons wanaingia mpaka kwa nyumba ya mtu, wanatupa mawe. Sasa wewe mtazamaji wangu, niambie kweli, utaweza kutoka mahali ambapo mtu anarusha mawe kwa nyumba yako, mahali mtu anakuvamia ukiwa njiani? Maofisa wa polisi wako stationed kule kwenye vituo vya kupiga kura, bali sio nyumbani kwa mtu wala sio kule njiani. Kwa hivyo maofisa wa polisi wanafaulu kuleta amani na utulivu pale kwenye police station, lakini kule njiani ndio mambo ni mabaya. Watazamaji wangu, unaona some of DCP supporters wanafungiwa, wanavamiwa na wanalazimika kurudi nyumbani. Sasa wale ambao wako na bahati ni wale supporters wa DCP ambao wako kwenye zile ngome kubwa za DCP, lakini wale wengine kutoka kwenye upande wa UDA hawataki mambo ya DCP hapo, wanawafurusha, wanawapiga, wanawaumiza, na ni jambo ambalo linazidi kutishia usalama wa wananchi kwenye lile eneo bunge la Emurua Dikiir. Kuna vituo vingi vya kupiga kura, na sasa natumai ya kwamba IEBC inajionea yale mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, ni wapi ambapo kuna stahili kuimarishwa usalama. Na endapo itaendelea hivyo, watazamaji wangu, inamaanisha kwamba ule muda ambao ulikuwa umepeanwa mpaka saa 11 hautakuwa unatosha. Wataongezea muda zaidi mpaka kitu saa 12, ndiposa wale ambao walikuwa wanaogopa kujitokeza waweze kujitokeza kwenye huu uchaguzi wa siku ya leo. Msiende mbali watazamaji, kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Emurua Dikiir kuhusiana na huu uchaguzi wa leo. Je, ni nani ambaye ataibuka mshindi? Ni Vincent Rotich kutoka kwenye upande wa DCP ama ni Dollarline kutoka kwenye upande wa UDA ya serikali ya Kenya Kwanza? Na pia watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule Moyale. Ni maandamano, watazamaji wangu, ambayo nilikuwa nimewaletea siku mbili zilizopita, ambapo barabara ya Isiolo ilikuwa imefungwa. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, kule Moyale Town maandamano yameanza na kuna makabiliano makali ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya wananchi na maofisa wa polisi, na habari ambazo tunazipata ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye ameweza kupigwa risasi akaiaga dunia. Kwani nini ambacho kiliwashinikiza hao wananchi kuingia kwenye maandamano? Wewe mtazamaji usiende mbali, kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kukufahamisha. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.